Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Tukasikia Gigy Money na Mzee Majuto. Mzee Majuto kuna vitu ambavyo yule video queen anavifanya ambavyo havikupendezi, lakini tukaona pia akikujibu kwamba unafuatilia maisha yake. Hii ilikuwa na ukweli kiasi gani?
Kusema kweli, huyu mama mimi nisijifaharishi. Sijawahi kumuona, ndio maana kauliza hivyo. Sijawahi kumuona huyu mama aitwa sijui Gigy Woman, sijui Gigy Man, sijui Gigi Woman. Sijawahi kumuona na sitegemei kumuona kwa sababu naona kama wamemcrush basi hatofanya tena vitu kama hivyo katika jamii.
Okay.
Lakini mimi sijawahi kumuona wala sijawahi gombana naye au kuhojiana naye, sijawahi.
Sawa sawa.
Sijawahi.
Okay, unaizungumziaje serikali ya awamu ya tano? Vitu gani ungepata nafasi ya kuonana na Rais Magufuli ungependa kumshauri ama ungependa kumweleza akavifanyia kazi zaidi?
Mimi kwanza ninampenda sana Rais Magufuli. Ni mtu wa kwanza bila kujisifu. Wallahi nilikuwa katika kampeni za kuwastiri hao ndugu zetu wa maalbino. Nikitembea katika kanda ya Ziwa wakati mko Chato, nikauliza hapa ndo kwa mheshimiwa nyumbani kwake, baba ndo nyumbani kwake kwa Mheshimiwa Magufuli. Nikaambia mimi huyu waziri huyu, wakati wa waziri ujenzi huyu, kama watu wakisema kwamba ningeulizwa mimi wamtaka rais nani awe rais, ningemchagua huyu. Mwenzangu alikuwa nani? Alikuwa nani huyu? Nani huyu? Nakumbuka mwimbaji gani huyu? Alikuwa mwimbaji, alikuwa yuko nani yule wa hip hop?
Hip hop. Roma.
Hapana, sawa dogo dogo.
Okay.
Yeye yuko Mwanza wa siku nyingi sana.
PDQ.
Fitkiwa.
Sawa sawa.
Akaniambia, baba, kweli unamsema ni mtu safi, sio kwa sababu ni kabila yangu, lakini huyu mtu ni mtendaji.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Huyu kama angekuwa waziri mkuu ingekuwa shughuli kweli kweli. Nikamwambia wallahi mimi singekubali awe waziri mkuu, nilitaka mimi awe rais.
Sawa sawa.
Halafu yeye achague mtu ambaye mbadala wake anafanya kazi, mchapakazi kama yeye, ndio awe waziri mkuu.
Sawa sawa.
Lakini yeye awe president wetu. Tuone je, nako atafanya kama alivyofanya katika wizara, kila wizara anawekwa anakuwa mtu wa safi.
Sawa sawa.
Asema kweli, ngoja tutizame, itakuwa pengine mdomo wako utakuwa kheri. Kweli siku ile tufanya kampeni, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza. Alikuwa anaimba Diamond.
Sawa sawa.
Anaimba Diamond. Kaimba Diamond, watu wakanishawisha, akamwambia bwana kumepoa.
Na
Hebu jaribu na wewe kupendwa kwako na watu wa Tanzania.
Kambeza.
Pita mbele Diamond afupungia watu. Nikapita nimevaa nguo ya CCM ya Chama cha Mapinduzi, nikafanya hivi. Wewe wacha wewe, watu kataka kuangukiana, makelele kabisa. Watu wataka kuangukiana kuvunjana miguu. Nikasema kweli bado napendwa na watu.
Sawa sawa.
Nikarudi watu wakanogewa, wakaniambia nenda tena. Yule ambaye anaongeza yale mambo. Mpaka kule tukakuta ule nini wale viongozi walikuwa wamekaa kwa jukwaa jingine la viongozi ile. Wakasema ni nani wanainua watu hivyo?
Na.
Nikainuka tena nikapungia tena bila kusema kitu, hivi tu. Ilikuwa hatari.
Shughuli.
Sasa kusema kweli mimi nasema Rais Magufuli hapana, ni mtu wa watu. Hao wanaosema kwamba wao wana hatusemi wanamchukia watu, wanampenda, wanajikaza tu kwa sababu hawakutegemea kwamba yeye angefanya mambo mazuri.
Sawa sawa.
Kuna mambo mazuri sana tumeona mengi sana. Leo zamani ati mtu anaweza akapewa mimba Kasichana ka sekondari au ka primary afu kazafu kakarudi shule. Sasa imekuwa shule danguro. Yeye kasema mtu akipewa mimba hakuna kurudi shule miaka 30. Alompa mzee ujauzito na alopa ujauzito, mmefurahi.
Sawa sawa.
Big up.
Okay, vitu gani ungependa kuona anavifanya zaidi pia kwa ujumla, iwe kwenye sanaa lakini hata kwenye maisha ya kawaida? Vitu gani ungependa zaidi avitizame na kuvifanyia mabadiliko?
President, mimi ningemwomba kama itakuwa imesikika sauti yangu, sisi haswa huku Tanga, maana anakuja hivi karibuni. Nimesikia kama si Jumamosi, Jumapili, sijui sijajua itifaki zao walivyopanga mpango wao. Lakini kuna mashamba mikonge hapa, hizo lizi za kizamani za kikoloni za miaka 99 hizo hatuzitaki tena, sisi zimepitwa na wakati. Mna mijoka, mna miguruwe, mna minyama ya ajabu ajabu. Hasa tuna mashamba vidogo vidogo, yale mashamba yamekaa kama mapori kabisa. Kama hakuna wawekezaji wa kulima, kila mwekezaji ataka kufanya viwanda, basi tupewe tulime. Tulime, tusitokee tukuja tukauziwa unga shilingi 2500. Yagaiwe wawe kwa wanaotaka kulima.
Sawa sawa.
Sio tena wapewe wawekezaji wa ajabu ajabu, kuna wawekezaji wengine wa ajabu ajabu, na papo njoo ulime, kumbe alikuwa anataka tu awe na ile title ili aweze kupata mikopo mingine ya ajabu mikubwa mikubwa.
Sawa sawa.
Kuna watu wanapata tabu, hawana sehemu za kulima. Alipitia ile swala ile lasumbua sana Tanga. Mashamba mikonge mkoa ni machaka kama majambazi na majitu mabaya mabaya. Unaona, tupewe tusafishe kama vile kulitokea matatizo kama ile Amboni. Kulikuwa mijitu imejificha kule chini. Inafanya mambo ya ajabu ajabu. Lakini kama ingekuwa wamepewa watu, wangekuwa wanalima kote kule kusafi, wangeficha saa ngapi mle ndani?
Okay. Okay. Ushawahi kufikiri ama kuwa na matarajio ya kujikita katika siasa, aidha kugombea nafasi yoyote ile ya uongozi, iwe udiwani, ubunge na kadhalika?
Hilo swali zuri sana, alafu gumu kwangu. Wajua mimi napenda siasa. Nawapenda wanasiasa. Lakini mimi si mwanasiasa. Mimi ni mchekeshaji. Sasa nikasimama juu ya membari au kwenye jukwaa, watu badala kunisikiliza wakaanza kucheka mpaka jisikia vibaya. Kulitokea hata hivi, kulikuwa na rais mmoja nadhani ilikuwa Malagasy. Akatokea DJ, inaweza nchi gani kitu kama hivi. Visa hivi akatokea DJ mmoja akawa ni akachaguliwa kwa rais. Yakatoka maneno mengi sana, oh DJ anatuletea mambo ya muziki, lakini kumbe baadaye akaja akabadilisha akaleta vitu vizuri. Sasa mimi kutokana na imani yangu kidini na umri ulipokuwa umeisha, naomba nibaki katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuomba anifutie makosa yangu niliyofanya huko nyuma, nayajua na nisiyoyajua. Wallahi. Lakini tena ungetaka kwenye siasa nitaanza vitu vingine vya ajabu, nitaambia mimi nina uwezo kufanya kitu fulani wakati sina, nimedanganya. Unaona? Nitaona kuna mahali fulani nitaanza kuikumbatia kama yangu, nitaanza wizi wa ajabu ajabu, ufisadi, nipata tena dhambi mpya na mimi nimeshakuwa mtu mzima.
Sawa sawa. Okay, shukrani sana. Neno lolote lile ungependa kumalizia kuzungumza na Watanzania, wasia wako, lolote lile.
Mimi nazungumza na Watanzania tu kwamba vifaa hivi unavyovitumia, vyombo, unasema vyombo vya habari, si WhatsApp, Facebook, sijui nini, si Instagram na vingine vingine, wavitumie vizuri. Mimi sisemi viondolewe, lakini wavitumie vizuri kwa faida ya nchi na kwa faida yao wenyewe. Mimi niliwahi kubahatika kwenda Uturuki, nichaguliwa na ubalozi wa Uturuki kwenda kutembelea Uturuki, mimi JB na nakumbuka na Uwoya, lakini kwa kule kwenda nikatengeneza sinema zangu, lakini nakuta kule hakuna vitu hivyo, Instagram si nini si nini, hakuna kabisa, marufuku. Nikajua ilikuwa nini, wakasema wanajua wenyewe Uturuki kwa nini walipiga marufuku. Sasa na huku kwetu kama hawawezi kutumia vijana, au hasa sana vijana, kuna mtu mzima mwenye umri kama wangu anaweza kufanya vitu vya ajabu ajabu. Ni vijana, kama hawawezi kutumia hizi vifaa vizuri, basi vipigwe marufuku.
Wanisamee sana kusema maneno haya. Najua watu wengi watalani, lakini kwa kweli kama kupiga marufuku basi vijana kwa vijana wakanyane, watumie vizuri, ama serikali ichukue hatua kali. Kwa chombo maalum, mtu akifanya upumbavu amedakwa ndani.
Shukrani sana.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.